Yes, moja ya stori kubwa ni kuhusiana na aliyekuwa rais wa Marekani wa awamu ya 44, Rais Barack Hussein Obama. Siku ya jana rais huyo aliweza kuachia moja ya listi. Tumekuwa tukifahamu kwamba Rais Barack Obama amekuwa akiachia listi zake za nyimbo ambazo huwa anasikiliza muda mwingi, lakini kwa siku ya jana aliweza kuachia listi ya ngoma ambazo huwa anasikiliza rais huyo, rais ambaye tunafahamu kwamba aliweza kuhudumu kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2017, awamu mbili hizo. Sasa siku ya jana aliweza kuachia listi yake hiyo, na tunafahamu kwamba moja ya wasanii ambao waliweza kuhusika ama kuingia kwenye listi ya Mheshimiwa Obama ni pamoja na wasanii kadhaa kutokea barani Afrika, na moja ya wasanii hao ni pamoja na Rema. Rema aliweza kuingia kupitia ngoma yake ya Yayo, lakini pia mtu kama vile Tems aliweza kuingia kwenye listi ya Barack Obama kupitia ngoma yake ya Love Me Jeje, lakini pia mtu kama vile Tyla kupitia ngoma yake ya Jump kutokea kule South Africa aliweza kuhusika kwenye listi ya Mheshimiwa Barack Obama. Lakini kuna wasanii wengi kutokea nchini Marekani, mtu kama vile Beyonce, lakini Chris Brown pamoja na wengine wengi wameweza kuhusika kwenye listi ya Mheshimiwa Barack Obama. Lakini kibongo bongo hatujaona, licha ya juhudi nyingi ambazo zinafanyika kwa wasanii wetu, mtu kama vile Diamond Platnumz tunaona juhudi zake nyingi anavyozidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, mfano vile kupitia ngoma yake ya Komasava, ngoma ambayo imeweza kutikisa dunia, imeweza kufanya vizuri nje ya mipaka ya Bongo na kuweza kusikilizwa na watu wengi zaidi duniani. Lakini mtu kama vile Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini pia wengine wengi ambao wanafanya vizuri ndani ya Bongo Flava na Tanzania kiujumla, tunaona juhudi zao, lakini hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye listi ya Mheshimiwa Barack Obama. Nini maoni yako kutokana na hilo? Je, unahisi labda wenzetu kutoka nchi tofauti tofauti, labda nchi kama vile Nigeria au South Africa, unahisi labda ni lugha inawezekana ikawa ni changamoto? Je, ni numbers of DJ, hatuna watu wengi nje, au ni nini sababu? Je, ni ubunifu, creativity inawezekana ikawa ni sababu labda wasanii wetu hawaendi mbele, au ni nini shida? Yes, yapi maoni yako kuhusiana na hilo? Mimi nimekuja na maswali kuhusiana na hilo hapo hivi. Je, why mziki wetu hautoki nje? Mimi naitwa Official Aisan, hii ni VOT Entertainment. Usahau comment, lakini pia kusubscribe pamoja na kulike.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele.